Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnette The Sun. Napatikana kwa nambari za simu za 0715 303135. Na leo tunaenda kuangazia hadithi ya 8, watu wakubwa mno duniani. Karibu. Watu wakubwa mno duniani. Ikiwa mtu angekuwa akikaribia kwako naye ni mrefu sana kama dari ya nyumba yenu, je, ungeona namna gani? Mtu huyo angekuwa mkubwa mno. Wakati mmoja kulikuwa na watu wakubwa mno duniani. Biblia inaonyesha kwamba baba zao ni malaika waliotoka mbinguni. Lakini ilikuwa namna gani? Je, wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Lakini kumbuka, Shetani malaika mbaya alikuwa akifanya matata mengi. Hata alikuwa akigeuza malaika wa Mungu wawe wabaya. Mwishowe malaika wengine walianza kumsikiliza Shetani. Waliacha kufanya kazi waliopewa na Mungu huko mbinguni, wakaja duniani na kujivika miili ya kibinadamu. Je, unajua ni kwa sababu gani walijivika miili hiyo ya kibinadamu? Je, wataka kujua? Basi kaa sawasawa nikujuze. Wana hao wa Mungu waliona wanawake wazuri duniani, wakataka kukaa pamoja nao. Kwa hiyo wakaja duniani kuoa wanawake hao. Biblia inasema hilo lilikuwa kosa kubwa mbele za Mungu, kwa sababu Mungu aliumba malaika wakae mbinguni. Malaika hao na wake zao walipozaa watoto, watoto wao walikuwa tofauti sana. Kwanza labda hawakuonekana tofauti sana, lakini walizidi kuwa wakubwa na kuwa na nguvu sana mpaka wakawa wakubwa mno. Watu hao walikuwa wabaya, na kwa vile walivyokuwa wakubwa mno na nguvu sana, waliumiza sana watu. Walijaribu kumlazimisha kila mtu awe mbaya kama wao. Henoko alikuwa amekufa, lakini sasa kulikuwa kuna mtu mmoja duniani aliyekuwa mzuri sana. Mtu huyo si mwingine bali alikuwa ni Nuhu. Siku zote Nuhu alifanya mapenzi ya Mungu. Wakati mmoja Mungu alimwambia Nuhu kwamba wakati wake umefika wa kuharibu watu wote wabaya, lakini Mungu alitaka kumwokoa Nuhu, jamaa yake na wanyama fulani wengi. Nao tuone namna Mungu alivyofanya. Tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo 6 aya ya kwanza mpaka aya ya 8 inasema, ikawa mwanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao wanafili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zaidi zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa sana duniani, na kwamba kila kusudi alilowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini tukimalizia katika kitabu cha Yuda 6, nayo inasema, Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya nane ya watu wakubwa mno duniani. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi ya tisa katika kitabu takatifu cha Biblia. Langu jina naitwa Mnette The Sun. Napatikana kwa nambari za simu 0715 30 31 35. Mpaka wakati mwingine, asante.